Tunataka kufanya vaccination. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa. Ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated.
Foot and mouth disease vaccine is the premium vaccine of this institution, and we are now celebrating 60 years of foot and mouth disease vaccine production, and our animals have always remained safe. So I want to assure Kenyans that this vaccine is the best, it is safe, it is efficacious, and also this vaccine is protective.
As KVA, we are very much fully behind this program. I can guarantee to you that these vaccines are being done through KEVEVAPI, our own manufacturer locally here, and the vaccine, it is safe, very, very safe to our animals.
The program is starting with e-voucher vaccination, registration, and identification. We again are using the muzzle technology in order to identify our animals. We want our animals to be identified from the farm level, from the time the animal is calved down. We are able now to feed all the activities, all the prevention measures that will be undertaken as the animal continues to produce within its lifetime.
And just to give you a brief about this e-vaccination, the person who is central in all this is the cooperative at the ward level. So all funds, they are being channeled across to the cooperative ward. So this e-voucher one, it ensures that the funds that we are getting from the World Bank are properly used and well accounted for to ensure that going forward, this program is self-sustaining.
They have allocated us to our villages. This is because we are known in the village and the people here trust us. Najua kuna vile hii dawa walikuwa wanasema itafanya ng'ombe isizae. So the moment wanatuona watu kama sisi wenye wametoka hapa tukiwadungia ng'ombe, wanaanza kuamini kwamba hakuna kitu mbaya wanafanyia ng'ombe yao.
Tunafurahi leo tumekuja kudungua ng'ombe ndio tuzuiliwe maugonjwa sana sana hii ya foot and mouth ndio imekuwa tatizo sana karibu kila mwezi. Hii ugonjwa wa foot and mouth tuko nao.
Mi nimekuwa nikichanja ng'ombe yangu against FMD. Dose ya ng'ombe 80 hiyo ina cost 9,900, na sasa hapa tulikuwa tunadungiwa na shilingi 50 kwa ng'ombe moja.
Kwa tunalinganisha juu ile ingine ulikuwa tunalipa ng'ombe, ulikuwa tunalipisha 150. So ukijaribu kulinganisha hata ng'ombe 600 utaona kama ni 90,000. Tunalipishwa 50 bob, na hiyo pia hatuna shida juu ya 50 bob. Juu 100 ukikata 100 utaona kama umesave pesa mingi yenye umesaidiwa sana na hiyo 100 shilling.
This time round, we are looking at foot and mouth disease, which we know very well has killed so many cows in this region. As a union, we have lost heavily when it comes to this disease because looking at the economy of these farmers, they largely depend on the production of these cows to see to it that they are able to pay school fees for their kids, they are able to run their day-to-day activities.
Sana sana sisi maafisa wa nyanjani tunaongelesha wakulima, tunawaeleza umuhimu ya chanjo. So tunawahakikishia hii chanjo ni salama, haina madhara yoyote kwa ng'ombe wao.
We have seen diseases like rinderpest and other cattle diseases which have depopulated our animals. So whenever we are told there is something to be done to protect animal death, we take it positively. That's why I've asked them to come and vaccinate my animals against the foot and mouth disease, because it is highly deadly to the animals.
The challenge that we have faced largely is the number of vaccinators. We anticipated to have 315 of them because we anticipated to have 7 per ward, and we have 45 wards.
Vet surgeons are also not very many, both in government and private sector.
We are supporting the project by making sure that the information is reaching the members on daily basis. So we are able to disseminate information via text message direct from the main office and to members. So every day they're able to be aware that there are VPs going around vaccinating the animals. FMD is a very dangerous disease, a point whereby you can actually lose the animal if failure to vaccinate accordingly and at the right time. Comes to the milk parameters of it, it's a direct question. When the cow is actually unhealthy, you cannot actually consume the milk from that cow.
About 3 months zikazaa. So kuzaa, ugonjwa nayo ikakuja ikazipiga. Nikapoteza ndama tatu, watoto wao hizo ng'ombe tatu nikapoteza. Na zilikuwa chini sana hadi unaona tu zenyewe zimeaffectiwa na hiyo ugonjwa. Juu hadi mwili maziwa zimekata.
Hapo mbeleni nilifanyiwa vaccination ya foot and mouth by private veterinarians, na hiyo ugonjwa ikaingia kwa boma. Sasa nikaona wakati huu nibadilishe, nione kama sasa hiyo ugonjwa itaisha kabisa. Na tena ile system unatumia inatumika ni inaonyesha ni system mzuri, sababu hata wanachukua identification ya ng'ombe.
Wengi walikuwa nakataa kufanyiwa chanjo kwa sababu ya bei. Hapo mbeleni tulikuwa tuna charge mkulima shilingi 250, lakini hii tunaifanya na shilingi 50. Jambo la pili, wale tumepewa hii kazi, sisi ni wenyeji wa hapa. Sasa huyo mkulima anakujua, jambo yote ikitokea ataweza kufikia kwa haraka.
When we started this exercise, ilikuwa naenda pole pole. Jua hii biometric capture of animals. Our officers were not used to it, but with time, after 2 weeks ama 3 weeks, wameshaanza kuzoea. So tumeanza kupata up to 2,000, 3,000 vaccination per day.
Kupata hii dawa ya vaccination ilikuwa ngumu, hata hatukuwa tunapata. Tulikuwa tunapata hasara, labda tunapoteza mifugo juu ya kukosekana kwa dawa.
Hii ya serikali iko bei ya chini kuliko ile ya kawaida. Ya zamani ilikuwa bei ya juu.
There was also an outbreak of a disease which is highly contagious. It is called lumpy skin disease that affects mainly livestock. So we had to stop the process of foot and mouth vaccine to handle the problem at hand.
Lumpy skin is a contagious viral disease that has caused a lot of devastation among our dairy farmers. We've lost quite a number of heads of cattle due to the disease, and this one actually made us to take this bold step to impose a quarantine and conduct a mass vaccination against the disease.
Hii chanjo ni muhimu. Ukiona ng'ombe kama inaleta shida, akonsult yule daktari ambaye yuko karibu, daktari wa serikali yule amehitimu kutibu. Wasichukue wale madaktari ambao wanatoka toka, anasema daktari lakini anamkula pesa bure.
Mpangilio huu ni wa kiserikali ambapo ilipangwa na inafanywa na madaktari kutoka pande zote ya kiserikali na zile za private. Nafikiri katika sekta yetu ya veterinary services kuna kitu ambayo inaitwa public private partnership, na chanjo hii tunafanya tukitoka nyumba baada ya nyumba. So tangia asubuhi tumekuwa kwa manyumba zingine na sasa tuko hapa kuchanja. Baada ya hapa tutaenda nyumba nyingine.
Tumekuwa na changamoto mingi sana kama kijiji. Kuna wale wakulima wachanga, nikisema wachanga ni wale wenye bado ndio wanajifunza ukulima, hawajajua zaidi haya magonjwa ambayo yanaingia kwa ng'ombe.
Sasa ningependa kuwahimiza kwamba wakati tunakuwa na ng'ombe wetu ni vizuri tuzingatie chanjo zote ambazo ng'ombe zinafaa kuchanjwa za maradhi zote.
The unique thing about this program is that we are doing home to home or house to house vaccination. And what is also very important is that through this process, we'll know the demand for vaccines, we'll know the demand for feeds, we'll know the demand for anything that a dairy or a livestock farmer may need.
Madaktari wanakuja mpaka kwa kijiji wenyewe bila kusafiri. Tena gharama ya dawa iko chini hiyo, na tena kupata tu uhusiano wa moja kwa moja na daktari, unamuona daktari anafanya kazi vile unavyoona, hiyo ni faida kubwa. Watu wanajisikia kwamba kweli serikali inafanya kazi.
Alafu nimefurahi sana kwa sababu sisi kama wakulima hapa, kitu tunakosa kabisa hapa ni habari na kufikiwa na madaktari na hao ma veterinary extension services. Hiyo ndio shida yetu kubwa, kwa sababu unaweza kuwa na hadi tamaa ya kutaka kuwa na ng'ombe, lakini magonjwa yanakuja tu kidogo yanamaliza hiyo ng'ombe. Kwa hivyo tunafurahia sana tunapopata madaktari wakitembelea namna hii, wanatuonyesha zile vitu ambazo hatujui, pia wanatutia moyo, tunaona kwamba tunaweza kufaulu.
Kwa hii sekta iko na job opportunity mingi sana. Kama mimi nimeweza kujikuza kama kijana, kusaidia wakulima na tena kufuga. Hata mimi ni mkulima bado. Kuna mipango mingi ya serikali. Tuko na agripreneurs wanachukuliwa na serikali kusaidia kufanya hii kazi.
All this time around, I've just been a private practitioner, and when the advertisement for this vaccination came, just applied, and when I was interviewed, I qualified, and we embarked on the activities.
I am a private practitioner. At the same time, I'm working with NAVCDP. It's also an opportunity to network, because so far I've also made some connection, expanded my roots, and I'm growing.
Meat products cannot be exported outside the country, especially to the European Union. Why? Because we don't have any documentation that is showing that our animals are well protected in terms of disease control.
In order to access the international markets, we need to have the traceability of our products, especially milk, hide, meat, and other products.
And so through this program of animal health and breeding delivery model, we'll be able now to have every animal identified and traced on the activities that are already undertaken through its lifetime. And this way we'll be able now to sell our products outside because we want to go the prevention approach.